Me about Afro. Ulikuwa unaniambia story ya Afro.
DJ Afro sasa Amigo, wacha Afro wengine, Amigo nao alikuja kwangu.
Yes. Yeah. Mm. Yeah.
So Afro told me anataka kujifundisha, anataka kujua vile mimi hufanya hii vitu mpaka sauti yangu inaingia kwa CD.
Yes.
I told Afro, Buda, hii kitu hakuna mahali tunaenda.
Mm. Yeah.
Sasa wewe unataka kuingia kufanya DJ na unaona piracy. Kaniambia Buda, nataka tu, natamani tu sauti yangu ijulikane, yani iende ende.
Mm. Yeah. Yeah.
Kaambia basi mimi si mchoyo, inafanywa hivi.
Mm.
I took him step by step kumwonyesha vile inafanyika, vile kuna kwenda, because already ye sasa alikuwa shaamua ataendelea, na mimi nishaamua nina lead back.
Mm.
Barabara kabisa. Arnold Schwarzenegger sasa alichukua kikapu basi pale bila shaka ambalo ni kikapu la kufanya shopping ambao ni tinga tinga gadhe.
Eh. Eh. Yeah. Eh.
Akavunja sasa pale maridadi kabisa na kuingia ndani sasa na kuchukua kombora sasa inaitwa 44.77 automatic machine gun, akaibeba sasa.
Yeah. Eh.
Ukweli wa Mungu haitwi hivyo.
Eh. Eh.
Haitwi hivyo.
Ndio nilikuwa nataka kujua.
Aye.
Mama, mama, Churchill wape. Bringing Kenyans back together.
And now, ladies and gentlemen, put your hands together for
Ah, yes. All right, asante sana. Asante. Thanks, thanks. Asante. All right. How are you wherever you're watching us from? Welcome to yet another exciting episode of Churchill Show, My Journey, My Story. And today's episode is recorded in a beautiful Leon Villas, just right on Ngong Road, behind Click Lounge. Okay? Na asante sana kwa feedback zenyu na comments, and those who are following us on our social media platforms, we really do appreciate. That is what keeps us going. Now, on today's episode of Churchill Show, My Journey, My Story, we feature a story of my friend. And guess what? We met many, many years ago when we were starting this trade comedy right here at NTV. And God has opened our ways in different ways. He went his own way, I went my own way. And somehow we're back together. He's just banged one of the biggest lucrative deals with Netflix and one with the local television station to commentate movies. Will you believe it? And of course, everybody has been asking, who is this guy? Where has he come from? We only know about this guy. Who is he? And I had a privilege to work with him, perform with him on stage. And all I can tell you, he has a story. This is the amazing story of DJ Fish. Come along with me.
Alright, asante sana. Maridadi zaidi. Bila shaka si mwingine, mimi naitwa George Mboya Mageto. Mageto is my father, Mboya is my name, my real name. Ile jina sasa sahii wakianza kutafuta yuko wapi yule Mboya, mimi ndio mtakuta. Then George was the name ambaye ilikuwa ya daktari aliyekuwa anatibu madhe. Madhe amekuwaga na shida enzi hizo kitambo kitambo, fanyiwa maoperation. Unajua mazee, magonjwa ijuagi mtu jo, inakamu tu, ikikamu imekamu. Ile siku tutakutana na hiyo ugonjwa itanijua mimi nani. Alright, so George was the name of the doctor mwenye alikuwa anatibu madhe, ambapo madhe alikosa ile zawadi anaweza pelekea daktari huyo ambaye ni George, kumwambia tu shukurani mazee kwa sababu ya vile alikuwa anamtibu madhe, akaona anipatie hiyo jina because hizo ndio enzi nilizaliwa zaliwa ma 70s huko, sitaki kuambia ni lini, lakini 70s huko. So those are my names, my real names, that's George Mboya Mageto aka DJ Fish. Utajiuliza bana, hii DJ Fish ilitoka wapi? Mbona tena naitwa samaki? Lakini hold on. Shule nilienda Kericho, mahali panaitwa Kerenga Primary School, hapo ndio nimesomea. Bila shaka mazee, memories are memories. Memories zinakuwaga zile ambazo ni gold bana. Kukumbuka enzi hizo za kitambo ilikuwaga fabulous. Imagine ni Kericho, Kericho.
Lakini wale watu ambao tulikuwa tunasoma na wao wengi walikuwaga ni watu wa kutoka kwenye tabaka ingine, yani Luos, we had Kikuyus, yani wako wengi tu pale kwa sababu hiyo ndio ilikuwaga estate yetu sasa, eh? Na walikuwaga hata wakiongea wanaongeaga tu Kiluo, eh? Yani omera isekelo pira, ere opira no kelopira mondo watug bwana, eh? Unaona? So I can even speak Luo, but I'm not a Luo and nina speak fluently just because ya kukua. Unajua, yani ukikaa sana mahali ambapo mnaongea lugha moja, hiyo ilikuwaga ndio pahali nilijulia Kijaluo, na by the iliniokoaga wakati mmoja karibu ningeondokea kwa hii ulimwengu, but that's another story. Luo ilinisaidia. Primary nilisomea class 1 to class 8. Wazazi wangu walikuwa tumeishi yani Kericho, nimelelewa Kericho for the entire almost miaka yangu yote mpaka class 8 nilikuwaga hapo Kericho. We are in number 12. Mimi ndio mtoto wa saba. Na imagine baba yangu ni firstborn na mama yangu ni lastborn. Eh? So a seventh son of the first son of the last daughter, yani mama sasa, eh? So mimi ni wa saba. You can imagine being 12, all of us, like I have three sisters na hao wengine ni wanaume. Brother au wanaume very talented, wote ni footballer, sisi wote ni mafootballer. Inanikumbusha wakati moja ambapo my brother anaitwa Orina. By the way, alishachezea Shabana, amechezea Breweries, Kenya Breweries, Bata Bullets, anaitwa Orina, Zefania Orina. This guy, my friend, mnasemaga Maradona. By the way, that's the name alikuwa anajiita hizo enzi, Maradona. Wa! Jamaa kwa kukata bola anaweza kukukata ukatike kiuno. Eh? Na brother mwenye alikuwa namfuata Orina alikuwa pia yeye ni footballer, na yeye tena yeye sasa alikuwa goalkeeper. Mazee, there is kuna scene ama kuna siku ambayo siwezi sahau maisha yangu wakati brother huyu goalkeeper alikuwa anasomea Kabianga High School, that's secondary, na huyu brother mwingine Orina mwenye alikuwa anachezea Breweries alikuwa anachezea Kericho Tea. So ikafika point hizo timu mbili zikakutana, brother. Na guess what? My father alikuwaga shabik sana wa ball. So ikakuwa juu ni inter school, kulikuwaga na Kabianga na Kericho Tea, wale mashabiki wenye wako kwa kiwanja wana watch hiyo ball, father, madhe alikuwepo, mimi pia nilikuwepo. Wakati huo ndio nilikuwa around kitu class 5 hapo, class 4, class 5. What happened there was very funny cause brother akachezewa vibaya na defender wa timu ya Kabianga hapo tu karibu na 18, ikakuwa foul. Now because my brother alikuwa anacheza number 7, ile foul ikakuwa sasa ndiye akuje apige ile ball iende kwa, yani apige ile ball, eh? Na huko goalkeeper mwenye ako pale ni brother alikuwa anaitwa Ombasa, my friend. So ile foul ball ikawekwa. Sasa hapa sijui mimi juu nilikuwa mdogo, obviously mambo ya ball singeweza kurelate nayo sana, lakini sasa father ndio nilikuwa najaribu kujiweka kwa brain ya father, alikuwa na support timu gani? 'Cause the younger brother goalkeeper Kabianga, the other brother striker Buda. Ball ikawekwa down, brother akarudi reverse, mwenye ameambiwa kuja kupiga hiyo ball ni brother, yeye ndio sasa alikuwaga mwokozi sasa wa hiyo timu. Buda, ile nduki brother alipiga, I will never forget mpaka leo hii. Ile nduki brother alipiga kwa brother goalkeeper, alipiga ile ball, so naye yule brother goalkeeper naye si mchezo. Sasa we sijui utasupport nani, lakini wote ni mabrother. My friend, yule goalkeeper alirukia ile ball ambaye bado ni brother, akaishika. Kuna ile unaweza ishikia hapa hivi, you see, lakini aliruka akaishika. Aliposhika akaanguka chini, akazirai. Akazirai, yani kuzirai inaitwa kufaint, alifaint. My friend, sasa si ikakuwa watu wakimbie kwa kiwanja, kuna wale wanabebaga machera wanakimbia waende kusaidia huyu Ni mtu ameumia, obviously madaktari si walikuwepo, so wakaenda kuangaliwa, watu wakaonekana ni kama ule jamaa ameumia. Brother, father akakimbia kwa kiwanja sasa, akashindwa ni kukimbisha huyu brother mwenye amegonga yule brother na ball mpaka akazirai, ama ni kwenda kujaribu kuokoa ile situation. But all in all, brother yako ameumia sana vile, lakini alifanyiwa matibabu, but aliokoa ile ball. Ingekuwa wewe ungesupport gani? Ni kuokoa ball ama vile brother alipiga hakuingisha bao lakini akaumiza brother? So hiyo scene by the way siwezi sahau mpaka leo. But anyway, Mungu awalaze pahala pema, manake hawapo saa hizi, God knows. So that's the life of my family. Then madhe alikuwa ni mtu anapenda sana mambo ya shule. Mimi nakumbuka wakati mmoja ameniamsha ngware. Ujumi nilikuwa napenda sana mambo ya kulala, ananiamsha ngware, ndio huyo ameniwekea vitabu, nimekunywa chai, nimetoka ati ninaenda shule. Juu hatukuwa tunalala ati kwa nyumba moja, ati sasa hii ni nyumba ya father ati tunaishi hapo. No, nyumba ya vijana ilikuwaga sehemu kando. So ilikuwaga ninakimbia shule lakini siendi, sifiki shule, nakata kona narudi, naenda kulala. So hizo zilikuwaga zile enzi za class 4, class 5 hapo. Shule by the way niliwapenda sana walimu. Kulikuwaga na Mr. Samoita, kulikuwa na Mr. Ongeri, kulikuwaga na headmaster fulani alikuwaga mu huge Buddha na but alikuwaga na scooter. So unashindwa ile scooter mtu mnono alafu na scooter. So alikuwa akikuja shule tunacheka na usiku ukicheka bro. Ndio siku hiyo utajua Kerenga is not a primary, it's almost a secondary. So kuna pia Mr. Patrick, by the way, if they are still there na pengine wanani watch, kudos Jo. Huyo mwalimu alikuwa anaitwa Patrick, alinifunza sana mambo kuhusu music. You see? Eh? Mi nilikuwa napiga inaitwaga dramatist ama drama, kupiga hizo madrums. Mi nilikuwa mkali sana kwa kupiga ball. Pia nilikuwa nacheza hata mimi kwa goalkeeper. Nakumbuka vizuri sana kwamba father alikuwa driver. Hizo ndio enzi wakati nilikuwa namalizia class 8. Wakati nilikuwa namalizia class 8 ndio pia naye father alikuwa anaenda retire. So wakaenda retire, mabrothers wangu ambao walikuwa wamenitangulia wakanialika, wakanileta Nairobi town. So hapo ndio mwanzo wa mambo kamili na nililetwa Limuru, hapo ndio mambo yote. So that's where my life ilianzia nikiwa mdogo mpaka nilipokuja kwa mara ya kwanza Limuru, Nairobi.
Ah, hii ningekula singe nini?
Credo Fasta. Kununua Credo sasa imekuwa rahisi na Credo Fasta. Kumbuka ni *264#.
Get 2% airtime bonus on Airtime Bot.
Credo Fasta.
Ehe. So mlikuwa 12.
Bas, hiyo ndio sasa ile wakati ambapo tunaita yani enzi zetu.
Eh? Eh, karibu. Eh? Yes.
Do you remember ile enzi baba yako mnatembea naye ama mama mnatembea naye ujikwae?
Eh. Eh, yes.
Unakumbuka ile ati ujigonge tu na mawe kidogo?
Eh.
What happened?
Anakupiga una
Ye? Jinga, huoni hiyo mawe?
eh, eh, eh.
Hii? Serious. Hebu rudia tena. So ni hizo enzi by the way.
Eh, yes.
Yeah. Na nimeshukuru sana.
Mageto. Fish mwenyewe.
That's my name. Fish is the name ambayo ilikuja baadaye.
Baadaye baadaye sasa unajua watu wamekuwa wakisema niseme story yangu.
Baadaye.
I think they'll hear a lot about me and you. Hapo ndio story yangu iko. Ilianza na akina Fish hapa.
By the way, it's very true, eh?
Kabla tufanye hiyo show ya mtu ino watoto wakalipa 5 bob. Tell me, so umekuja Nairobi. Ehe, tutapiga yangu baadaye. Ehe.
Nimefika Nairobi,
Yeah.
Limuru ndio nilianzia.
Yes.
Kuna jamaa alikuwa anaitwa Munyama.
Yes.
Munyama alikuwaga anafanya kazi kwa film ya Frakela.
Yes.
Frakela Company ilikuwa inaonyeshaga film mobile cinema.
Yes.
Yaani leo kama wako Kawangware, kesho watakuwa Limuru, kesho ingine watakuwa Dagoretti.
Yeah. Hiyo sio factual films.
No, that's not factual. Bado factual ilikuja kuingia baadaye.
Eh.
So nikajiunga nao wana Frakela, but kama mfagiaji wa hall.
Yeah. Yeah.
Unaonanga, unajua ukionyesha hall ya sinema ndani kuna kuwaga giza mbaya sana.
Yeah. Yes.
So mimi nilikuwa ule mzee wa tochi, wenye wameingia newcomers.
Yeah. Yes.
Ninawaonyesha kiti, namulika na yes.
Yes. Hii cinema ni cinema hall za Traditional tu zile.
Projector buda ile didididi ile ilikuwa kamba. Wacha saa hizi ati kuna sijui CD ma DVD.
Yeah.
My friend, hiyo vitu ilikuwa hata hatujui kama ingekuja. So ilikuwa ni ile roll film ndio ilikuwa inaitwaga sasa film.
Yes.
So nakumbuka wakati mmoja aliyekuwa anahitajika kufanya commenting, kucommentate hiyo movie alikuwa hayuko.
Yeah.
Now the boss alikuwa anaitwa Mr. Chui Frakela.
Yes. Yeah.
Yeye ndiye ako mlangoni analipisha newcomers wakiingia ndani.
Yes. Yes. Sasa mko wapi? Sinema iko wapi?
Tuko Ogaden, Limuru.
Yes.
Hapo ndio vile nilianziaga sasa job.
Yeah.
Sasa kwa sababu huyo DJ hakuwepo, yule boss akaniita akaniambia, na ufanye hivi juu huyu jamaa yuko, weka hapo.
Yeah. Yeah.
Amplifier iko hapa, microphone iko hapo. So mimi nikae, nikadhani ananiambia nikae tu nichunge mashine. Oh, kumbe ameniambia nifanye nini?
It's got
Nitangaze sinema juu nisipotangaza sinema watu watatoka nje.
yeah.
By the time sinema inaisha ndio nilipata my first nickname.
Yeah. Yes.
Watu walikuwa wanatoka nje wanaambia boss, huyo DJ yeye ni Benje sana, na huyo DJ ndio tunataka sasa, huo ukimleta hapa, si tutaki ma DJ wengine.
Benje ni best.
So Benje enzi hizo ilikuwa ni sheng, inamaanisha yaani hey, hii saa yako mazee ni Benje sana.
Best. Oh, hey.
Hey, mazee gari yako ni Benje sana. So hiyo jina Benje, so yule DJ Benje sana.
Yeah.
From there nikapatiwa jina DJ Benje.
Yeah.
Fishi Jakamu.
Yes.
Sasa watu wengi unajua by the way saa hii wana confusigi ati DJ Benje ndiye alianzaga job, Fishi ni wajuzi juzi eh? Huyo Benje bado ndio mimi.
Yes.
Hawajui. Wakati mmoja kukakuwa sasa kuko na nimeshashika sasa Limuru kabisa mimi sasa, si ndio watu wanasema Benje yule Benje.
Yeah.
Dagoretti. Do you remember Dagoretti?
Yes, yes.
There is one boss mwenye alikuwa na video hall kule.
Yeah.
Aliposikia sifa za jamaa anaitwa Benje akakuja kunitafuta.
Yeah. Yes.
Alikuwa na gari Ford.
Yes.
Naye alikuja na mbinu nyingine tu, unajua siku hizi pesa bwana, pesa ni mbaya, pesa inavuja mlima.
Yeah.
Akaniambia, Benje, hapo unalipwa pesa ngapi? Nikamwambia mimi nalipwa shilingi 800 kwa mwezi.
What?
That was 800 shillings per month.
Yes.
Then akaniambia fanya hivi, tuende Dagoretti, mimi nitakulipa 60 shillings for one movie.
Yeah. Yes.
Na per day wanatangaza movie 5.
Yes.
Na ni mimi nitakuwa natangaza.
Yeah.
So 60 times 5 movies ni 300 bob.
300.
Hiyo ni one day.
Yes.
Wa, nikitangaza na kesho yake.
600.
Sasa ile 800 yenye nilikuwa napewa kwa mwezi.
Ushapita.
Si unaona ndio hivyo?
Yeah.
Hai, nikasema sure unasema ukweli bana. Unajua siku hizi Nairobi kuna wakora.
Yeah.
Akaniambia no, kama uniamini. Akaingia kwa mfuko akanipatia 1000. Shika hii 1000. Unajua 1000 ni more than 800.
Yes.
Akanipatia 1000 akaniambia hii 1000 ukiona ninakudanganya.
Yeah. Yeah.
Si tumeenda sasa Dagoretti, ukiona nimekudanganya, si wewe ni mtu mzima, panda gari we rudi kwenu.
Yeah. Yeah.
Nikaona anaweza sema ukweli.
Ukaingia ndonyo.
Dagoretti ndonyo sasa.
Yeah.
Sasa hapo ndio kuna maneno.
Yes.
Wa Dagoretti Market ndonyo.
Yeah.
Kwa kichinjioni mahali watu wanachinja ng'ombe.
Yes.
Wajua wanaamka saa 10.
Yeah.
By saa 2 wameshamaliza kazi.
Yeah. Yes.
Where do you expect them to go? Hiyo saa 2 yote mpaka saa jioni yote wanaenda wapi?
Kwa ma studio.
Miraa na kwenda kwa movie.
Yeah. Yes.
Huyo jamaa kweli nilitangaza siku hiyo. Baada ya 1 week kulikuwa na mavideo zingine.
Yeah. Yeah.
Customer wale wa zile mavideo wakahama wakakuja kwa hii video yangu.
Yeah. Yeah. Yes.
Because sasa wamesikia huyu jamaa hii tone yake ya vile anapeleka movie buda ni tofauti sana na vile ma DJ wengine wanafanya.
Yes. Yes, yes.
One of the sasa kulikuwa na video sasa kubwa kuliko ile yenye niliitwa.
Yes.
Tena jamaa akakuja mwenye hiyo video.
Yeah.
Benje, wewe ni mtangazaji mzuri sana bwana. Si ukuje uone hii hall yetu vile iko.
Yes.
Nikamwambia bwana mimi niko hapa bwana, nitaendaje hapo? Wewe njoo tu uone.
Yeah.
Nikaenda kuona. My brother, ilikuwa hall mzuri sana.
Yeah.
TV kubwa kabisa kuliko ya huyu jamaa.
Yeah.
Kulikuwa na fan zile za kuleta upepo.
Yeah. Yeah.
Huko kwa ule jamaa hakuna, ilikuwa inaitwa high tech but hakukuwa na hizo vitu.
Hakuna.
Ilikuwa tu ni viti, bench na mimi huko nitangaze movie.
Yeah. Yeah.
Ai! Nikapendezwa na hii hall ya huyu mzee, lakini nikamwambia bro, itakuwa ni makosa mimi
Yeah. Yeah.
nikitoka kwa ule jamaa na ule jamaa hajanikosea nikuje kwako.
Yeah.
Ananiambia buda, ulikuja kutafuta pesa ama ulikuja kufanya nini?
Yeah.
Yes, ndio si yule ananipatia 300 per day. Kwani wewe utanipea nini?
Eh. Eh.
Akaniambia sasa sisi hapa tunatangaza sinema 7.
Yeah.
Hizo 60 bob times 7 na ni wewe utakuwa unatangaza how much?
Eh.
We kuliko wewe ule mzee, si ndio?
21. Eh.
Haya, na bado isitoshe akaniambia ndio asishuku ati umetoka tu uko direct kwa mfuko 3000.
Eh. Yes.
Shika hii 3000 enda.
Mm.
After one week rudi.
Yes.
Na ukirudi sasa usikuje huko, kuja kwa Desmond. Ilikuwa inaitwa Desmond.
Eh. Yes.
We! Hapo tena si ndio kisanga ilitokea bro. My friend, nilipotangaza like 2 days.
Yeah.
The third day nilikuwa natangaza sinema ya saa 1.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa inaitwa Commando Arnold Schwarzenegger.
Yes. Yeah.
Watu walikuwa wamejaa kabisa, ilikuwa inabeba hall, ilikuwa inabeba more than 300 people.
What? Eh.
Sasa nikitangaza sinema ilifika ile part Arnold Schwarzenegger ashavunja duka ya wenyewe, anaingia kuchukua alikuwa anachukua mabomu barabara kabisa.
Mm. Yeah. Eh. Eh. Hebu tangaza hapo sasa atia. Eh.
Arnold Schwarzenegger sasa alichukua kikapu basi pale bila shaka ambalo ni kikapu la kufanya shopping ambao ni tinga tinga gadhe.
Eh. Eh. Yeah. Eh.
Moja kwa moja akaingia hadi kwenye upande wa duka la muhindi gadhe.
Eh.
Akavunja sasa pale maridadi kabisa na kuingia ndani sasa na kuchukua kombora sasa inaitwa 44.77 automatic machine gun, akaibeba sasa.
Yeah. Eh.
Hali kadhalika bila kusahau original General Purpose automatic machine gun alichukua na makombora gadhe.
Eh.
Alichukua hizo zote akaweka.
Eh. Eh.
Sasa zile ameinua ile 44.77.
Eh.
Ukweli wa Mungu haitwigwi hivyo.
Eh. Eh. Ndio nilikuwa nataka kujua hizo sinema ulizijulia hata KDF hawanazo.
Haitwigwi hivyo. Haitwigwi hivyo. Lakini but ukiona hata wewe hiyo jina tutaitaja, unaona ni ukweli ni hiyo 44
Alipochukua eh,
What's that?
Rocket launcher. Go.
eh, eh, eh,
juu iko na mashimo 4. Sasa ile unaita miss 44.
eh. So alipochukua
So unasema alipochukua ile kombora basi 44.77 automatic machine gun akaiweka mgongoni, alipogeuka hivi.
eh, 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 eh,
Sasa hii ni true story. Sasa tuache movie. Alipogeuka sasa, true story.
eh,
Alipogeuza hivi, buda, si nilishikwa.
eh, eh,
Nilishikwa hapa kwa mgongo.
eh, eh, eh,
Nikainuliwa juu. Sasa real story. Na ule boss mwenye alikuwa gawa ile place nyingine anaitwa Mboro.
ile blessing eh, eh, eh,
Rafiki yangu sahi hakuna beef. Alininunua juu.
eh,
Na unajua alikam kila mtu ameconcentrate na ile kombora 44.77 automatic machine gun.
eh, Mar 44
Kageuka kabla afiatue.
eh, mm, eh, eh,
Nimeinuliwa juu. What do you think happened kwa hiyo video?
ah, eh,
Giza, watu wameconcentrate kwa video, hawajui ni nini na happen, wakasikia hapo ndani.
eh, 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 imepia
Si walifikiri ile kombora imeingia kwa hall.
yeah, eh, yeah, eh, mm, mm,
Watu waliumia. True story. Watu waliumia wakikimbia. Yule jamaa alishikwa na hasira, mbona mimi nimewacha video yake, nimekuja kutangaza kwa video ya huyu mzee.
eh, yes,
Na alinikururia. Unajua kukururia?
yes,
Kushika yani like a gunia krrrr, mpaka nje.
eh, eh, yeah, eh,
Tulipofika nje, gari yake alikuwa amepaka hapo kwa mlango.
eh, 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 eh,
Akafungua mlango wa nyuma. Mazee kimadharau. Yenyewe hiyo ilikuwa madharau. Akanigeuza, akanikanyaga na teke kama mabusu.
eh, eh,
Nikaingia ndani ya mlango yake ya hiyo gari.
mm, yeah,
Akafunga, akaweka child lock.
eh,
Kaenda. Sasa akaniambia, Benje, bado sijaitwa Fish.
eh, eh, eh,
Benje, kwa nini unanifanyia madharau?
eh, eh, eh,
Mwambia madharau gani brother? Sijakosea. Ule jamaa alisema tu nimtangazie wiki 2 nirudi kwako.
eh, eh,
Sasa unajua unajitetea. Na huko wenyewe kulikuwa na pesa kuliko kwa huyu jamaa.
eh,
Akaniambia kama ni mambo na pesa si ungeniambia nikuongeze mshahara.
eh,
Kwa nini wewe unaenda tu?
eh, eh,
Ulifikiri hata story iliendelea?
eh, eh,
Kesho yake maaskari ndio hawa. Nilikuja nikachukuliwa na makarau.
eh,
Wakaniambia sasa wewe buda unataka kufanya kazi wapi? Yenyewe walikuwa hata wao ukweli, unataka kufanya kazi wapi?
eh,
Nikamwambia si pali pesa iko. Ni wapi hapo? Desmond.
mm,
Bas, nikarudi Desmond.
eh,
So ilikuwa kila nikitangaza movie ninachukuliwa jioni na hawa karau, tunaenda na wao base.
yeah, eh, yeah,
Kesho yake tena huko ndio nafanyia preview, kesho yake nakuja natangaza.
yeah,
Ikawa hivyo for a while, but sasa nikaona mazee, it's not good.
yeah, yeah, mm,
Ninakosea watu. Yule jamaa ndiye alinileta kutoka Limuru.
mm, mm,
Bro, hapo ndio niliona my friend, hapa afadhali nifanye kitu.
Na hapo ndio DJ Movie ilizaliwa.
Ma Studio.
Now, my studio.
Yeah.
Nilikaa chini siku moja usiku kwa hiyo hiyo hall na nikadecide, kwa sababu kulikuwa na redio.
Yeah.
Unakumbuka zile redio za kitambo zilikuwa na tape.
Tape, yeah, zile unafinya record.
Kuna tape moja unaweza weka play, ingine ufinye record.
Record, eh.
Sasa mimi nikafikiria kwa akili yangu, sasa ni tapes.
Yeah. Yeah.
Right now tumetoka kwa zile nini za kuzunguka. Sasa kuna tape VHS, zilikuwa zinaitwa VHS.
Yes. Yeah. Yeah.
Nikichukua hii VHS yenye na movie niweke kwa hii deck, na nichukue empty ya VHS niweke kwa another deck.
Yeah. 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 Yeah.
Nikiangalia hapa nyuma ya hizi machines kuna out na kuna in, kumaanisha inaweza toa audio out iende kwa hii machine nyingine audio in.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Nikasema hebu let me try to do something, nione kama nikitangaza sauti yangu itaenda hapa na ijidub over the video ambayo itakuwa inatoka kwa hii.
Yeah. Eh. Eh. Eh.
I tried that the whole day cause nilikuwa natangaza sinema 7, na jioni saa zile tuko free nikaanza kuzitest zile nilijaribu kurecord.
Yeah. Yes. Yeah. Mm. Mm.
My brother, nilikuta nikieka ile nilikuwa na record, vile nilitangaza mchana ndio vile vile hiyo sauti ilitoka clear, sauti hata hakuna shi a a.
Eh. Eh. Yes. Eh. Eh.
Sasa nikasema si nimemaliza shida ya watu kupigana vita, instead wapigane kunihusu mimi na mimi siwezi jigawa, then let me do this, niweke hiyo sauti ndani ya hiyo video so that nikuwe na tapes ambazo already ziko recorded, sauti iko ndani na exactly tu movie unasikia ule cheng, alright, asante sana cheng, hizo zote zilikuwa.
Yes. Eh. Yeah. Yes. Eh. Eh, eh, eh. Eh.
Sasa nikikomboesha mtu hiyo movie ama nikipa mtu hiyo movie, akipeleka kwa video yake, mtu yote ako huko ndani atafikiria DJ Benje ako hapo.
Eh. Ni ako huko ndani.
Wakichunguza hakuna, lakini sauti very clear, yani unaweza fikiri niko hapo.
Eh. Yes.
Then that's how I did it. Na nilikuta jamaa ule high tech, nikampatia, nilikuwa nikampatia free zenye nimetangaza hapa mpya, nampatia yeye free.
Yeah. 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 Yeah.
People wakaanza kujua mambo ya kuna movie za DJ zenye iko kwa tape, ukitaka kuzipata enda kwa Benje.
Yes. Yes.
Now sasa hapo ndio ilikuja nikafungua library, nikawa sasa ninakomboesha watu ma tape.
Yes. Hapo ndio nilikuja Dagoretti.
Hapo sasa ndio tulikutana na wewe, ambapo hizo enzi sasa, baada kabla wewe ukuje, hizi tape zikaanza kufanyiwa kitu inaitwa sasa pirating, piracy.
Eh. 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 Pirating. Yes. Mm.
Sasa huyo ndio gaidi alinitoa kwa kiwanja.
Eh.
Piracy ndio, by the way, jina yako itajulikana kila mahali juu your sauti ndio iko everywhere.
Eh. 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 Yes.
But now ukiingia pocket wise ni zero.
Eh. Ukifanya ka video kamoja wana nini pale.
Yes, wanaenda wanafanya copy.
Yes.
Hata
Luthuli, I remember.
ikikosea zaidi, hata tape ilikuwa ngumu kidogo kufanya hiyo pirate, but ilikuwa piracy, but after DVDs kukuja ndio zikaribu zaidi.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Kama sio hivyo, sidhani kama kungekuwa na sauti zinasikia.
Yeah.
Watu wangekuwa na unatangaza tu movie ikishia hapo kwisha.
Eh. Bas.
Kesho wakitaka kurudia tena unatangaza tena live live.
Yeah. Now that you've talked about DJs, nataka kujua Afro aliingilia wapi, DJ Afro?
Yeah. Now.
Because huyo ndio watu wanajua sana siku hizi na mahali mlikutana, alright?
Yeah.
But before that, hebu nipigie sinema ya kama ya Van Damme tukienda break. Ama ni gani ulikuwa unapenda sana, Cyborg?
Enyewe nilikuwa nampenda sana Van Damme.
Yeah.
Yeah. Na nilikuwa napenda sana style zake. Hata mimi hata kabla nianze mambo na sinema nilikuwa nasemaga I wanted to be an actor.
Eh.
Yeah, and my son amechukua hiyo career saa hii ndiye anasomea by the way, Leon.
Eh. Eh. Leon. Leon na hapa panaitwa Leon by the way.
Oh, na hapo panaitwa Leon, ndio nimeshangaa mbona unanileta Leon.
Ndio Leon Villas ndio sababu.
Hata nimekumbuka sana. By the way, kudos Leon.
Yes. Eh,
Mahali popote ako Russia, anasomea filming and television.
yeah. Yeah.
So very soon aliniambia yeye, "Dad, unatangazaga masinema.
Mm. Eh. Eh. Yeah.
Siku moja utatangaza yangu."
Eh. Eh.
Na sasa ni kweli serious.
Eh.
Sasa ako pale anatengeneza mamovie zake sasa.
Great.
Yeah.
Sa before also tuongee juu ya Leon, namsalimie sana.
Asante.
Nilimwona akiwa mtoto mdogo sana. Eh, scene moja ya movie unapenda.
Kijana mzuri sana. Ya movie napenda.
Eh, kabla tuende break.
Alright, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji. Bila shaka ni moja kwa moja hadi katika sinema inayojulikana kwa jina Journey Edition.
Eh.
Katika Journey Edition tunakutana na gaidi mkuu, jina lake Churchill, ambako huyu Churchill alikuwa anaishi kwenye kanisa iliyoko juu Ya mlima.
Eh.
Lakini lazima cheng cheng. Na huyu gaidi basi bila shaka aliweza kuchomoka na bunduki aina ya AK47 kukutana sasa DJ Fish mwenyewe. Lakini DJ Fish alimwambia, "Do you remember 25 years ago you urinated in my father's land?" Ha, wacha katambe sasa. Rrr, cha. Vita ndio hiyo.
Ah, waambie tarudi basi, usiende mbali na hiyo character, wapatie na hiyo character ya
Usiende mbali bro. Yeah. Alright, na hali kadhalika Gede, ukienda mbali shauri lako utakuta imekwisha. Mbali.
Sasa ni kama unaweka ad wasiende, si mlikuwa mnaweka ad kwa sinema, alafu ndio sinema iendelee. Yeah.
Alright, asante sana. Basi moja kwa moja hadi madukani, na baada ya madukani tutarejea.
All right, don't go away. We'll be right back with the stories DJ Fish of Benje.
Benjamin Benje kidole sana yani.
Benje himself, and of course, we'll know about all the story of Afro and what he's doing right now and the big break that he's just gotten. Kwa hivyo asiende mbali, tunarejea
Madukani tunarudi ndani ya Mastudio Records.
Ma Studio. We'll be right back. Ah.
Maridadi kabisa, asante sana kwa kudunda tena ndani ya movie yetu ambaye ni Journey Edition.
Have we started? Have we started?
Yeah, it ili kick off kitambo.
Aya, sawa.
Hizo tu.
Aya.
Okay.
Mashi.
Maridadi kabisa, asante sana tena wakati mwingine, karibu ndani ya Journey Edition. Dedededeng, Ma Studio. Bro.
Na Benje Fish.
Benjamin Fish.
Yeah. By the way, huyu jamaa kuna act tulifanya naye NTV, kipindi ilikuwa inaitwa In True Colors.
Yes. In True Colors.
Before you tell them what exactly happened and your big break ya Netflix, tell me about Afro. Ulikuwa unaniambia story ya Afro.
Afro, you know, sahi kuna kumetokea maafro wengi by the way.
Yeah.
Kuna Afro Amigo ambaye ni rafiki yangu sana huyo rafiki yangu sana ambaye sana hata sasa ndiye yeye ndiye ako juu 100% correct, yeye ndiye ako juu.
Yes. Amigo sasa ndio ako juu. Yes.
Kuna Afro Junior, kulikuwa na alikuwa anaitwa Afro Junior, Afro Benje.
Yeah.
Yani Afrosa wamekuwa wengi wamejitokeza after mimi nili pave way.
Yeah.
Unaona, wewe ukikuwa mwalimu ufundishe mtu kitu, why are you still there for a long time?
Yeah. Yeah. Yes.
Pia pave way for others to come up.
Yes.
You see, but I had a reason ya kuchomoka kutoka hapo.
Yeah. Yes. Yeah.
Hii reason ni hii.
Yeah. What happened?
My friend, do you know after nimeanza kutangaza sinema na nikaeka sauti ndani ya tapes, watu wameanza kuziweka kwa kufanya piracy.
Yes. Yes.
Ikaenda mpaka ikakuja ma CD.
Yes.
Kabla DVD kulikuwa na CD, kulikuwa unaweka A na B, CD, CD.
Yes. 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 Yes.
Alafu ndiko kukuja DVD.
Yes.
Sasa hizo hata ndio ziliharibu kabisa.
Yes.
Can you imagine there is one customer from Meru anaitwa Wainaina.
Yes. Uh-huh.
Sinema ikitoka tu hivi, Fish nitumie.
Yeah.
But do you know one day this guy called me akaniambia, Fish, kuna sherehe iko nyumbani, nitakulipa 10,000 niende nikuwe MC.
Yes.
10,000 MC dakika kidogo hivi, mimi nakuja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Rrr, gari cha, nikafika Maua, Meru Maua.
Yeah. Yeah.
Ile sherehe yenye huyu jamaa ako nayo, anafungua nyumba.
Yeah. Yes.
Alikuwa shanunua ploti, amejenga mansion.
Yes.
Sifike ile kitu inaitwa vote of thanks.
Yes.
Wainaina akaruka kwa stage akuje kupeana thank you.
Yeah. Yeah.
Alisema nimeshukuru sana nyinyi kukuja, lakini asante yangu kubwa ni kwa DJ Fish.
Yeah.
Mimi nikashindwa DJ Fish, hii UMC nimefanya hapa imefurahisha watu kumbe.
Yeah.
Kumbe sio. Anaambia kama si hii nyumba, anaambia watu kama si DJ Fish, mimi singekuwa nimejenga hii nyumba na singekuwa nimenunua hii ploti.
Yeah.
Wanapiga makofi, mimi nikikuwa na ma question 1 2 3 question mingi sana.
Yeah.
How comes hiyo?
Yes, yes.
Then si sherehe ikaisha, nikarudi nikaita yeye, nikamwambia Wainaina, kale gani? Mimi unaniambia shukurani ati hii nyumba kama si mimi, mimi sikununua hata mchanga.
Yeah.
Wewe unasema nilinunua aje?
Yeah.
Ama ulikuwa una enjoy watu?
Yeah.
Sema hii Fish. Si hizi ni CD zako zimenunua hii nyumba.
Yeah.
CD zako, DVD zako ndio zimenunua hii.
Yeah.
Brother sasa anasema hivyo, mimi hata baiskeli sina.
Yeah. Yeah.
Ploti sina, mimi naishi ile nyumba yenye nikimaliza kutangaza sinema kwa video show.
Yeah.
In fact hata tuko tunalala ndani ya hiyo video show. How will you feel?
Utasikia kitu.
Bro, hapo ndio aliponiambia kumbe yeye nikimtumia DVD ako na mashine nyingine inaitwa duplicator.
Yeah. Yeah.
Unaweka moja hapa juu, hizi zingine 1 2 3 4 mpaka 11.
Yeah. Yeah.
Akifinya tu start 5 minutes zimezaa ma CD zingine, anachukua tena ingine anaweka, so zinatoa duplicates duplicates.
Yeah. Yes. Yes.
Alafu sasa yeye ndiye alikuwa na supply Meru mzima.
Mm. Yes.
Si ati nilikasirika, obvious nilikasirika, lakini si ati nilikasirika.
Mm. Yeah. Yeah.
Nimejengea mtu nyumba bro, si utafurahi?
Eh. Eh.
Lakini nilikasirika, wewe uko na nyumba wewe. Wewe uko na kwako.
Eh.
So nikaanza kuona mazee, hapana, sitaendelea hivi.
Mm. Mm.
Mi najulikana, nimesaidia wengi, lakini sina whatever.
Mm.
So hapo ndio DJ Afro sasa, Amigo, wacha Afro wengine, Amigo nao alikuja kwangu akaniambia Buda, ninatangaza lakini ananiongelesha hapo studio.
Yes. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Buda, mimi ni Afro.
Yeah.
Afro, Afro mgani?
Yeah.
Ati mimi ndio natangazaga sinema huko Nakuru.
Yeah. Yeah.
Nataka tuongee. Kaambia hold on, wacha nimalize hii movie ndio tuende.
Yeah. Yeah. Yes.
So tukamaliza kutangaza movie Dagoretti Ndonyo.
Pa hapo ni ndonyo Dagoretti. Yes.
Hapo ndio nimekaa. That was 2000, it was around 2004. Kumbuki vizuri but ni hapo 2000 and something eh.
Yeah.
Because 1999 ndio ule jamaa wa maua ashanionyesha kwamba ana nyumba na mimi nimeanza kurudi nyuma.
Mm. Mm. Yes.
So the year tu nikiendeleaga hizi miaka zingine nilikuwa natangaza tu yani ile nikitoka.
Yeah. Yeah.
So Afro told me anataka kujifundisha, anataka kujua vile mimi hufanya hii vitu mpaka sauti yangu inaingia kwa CD.
Yes.
Tukaenda kwa library. I had a video library.
Mm. Mm.
I told Afro, Buda, hii kitu hakuna mahali tunaenda.
Mm. Yeah.
Sasa wewe unataka kuingia kufanya UDJ na unaona piracy. Nikampatia paka hata hiyo story ya Wainaina, nyumba zinajengwa huko, sisi hatuna do, wewe unataka kuingia kwa hii biashara.
Mm. Yeah. Mm.
Enyewe hapo nilimwambia there is no need, lakini akaniambia Buda, nataka tu, natamani tu sauti yangu ijulikane, yani iende ende.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Nikamwambia basi mimi si mchoyo, inafanywa hivi.
Mm.
I took him step by step kumwonyesha vile inafanyika, vile kuna kwenda, because already ye sasa alikuwa shaamua ataendelea, na mimi nishaamua nina lean back.
Mm. Mm.
So Afro akachukua hiyo idea yangu akaenda.
Come.
After alienda sasa Nakuru.
Mm.
Mimi naye nikakuja nikatoka kwa hii job ya UDJ, nikapata jamaa anaitwa Kama akaniintroduce kwa kampuni ya kufanya road shows.
Yeah. Yes.
Ilikuwa inaitwa EXP.
EXP. Momentum.
Momentum, you know that.
Yes.
Hiyo inaitwa interview, audition.
Auditions.
Na wananchi tunawakaribisha tena ndani ya Kisumu, tumekuletea maonyesho ya ABCD. Unaona?
Yes.
Sauti tik nilipewa.
Mm. Yeah.
Nikaambiwa unaweza dance.
Yeah.
Nikaekewa katito.
Yes. Yo mwenye eh zaimo kana na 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 kama kuma kama eh alinyako ah ah ne eh mana kodi twine kine eh eh eh
Mwenyenyo ilikuwa inaingia kama Kilingala. Kaite katitu waje wana katitu. Aeri nyako. Hey! Eko hey, aeri tulwa. Hey! Kodi hey, aliona katitu hiyo tik. So next sasa nikaenda, lakini hatuko tunafanyaga all through, ilikuwa tunaenda like 2 weeks we come back, ndio ninapata nafasi ya kuingia studio kutangaza movie.
eh yeah. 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 Yeah.
So you see ile hali ya kuenda kutoka, is Fish now narrating movies?
Yeah. Mm-mm.
No, because ninaenda kazi zingine nje.
Yeah.
Is Afro doing the narration of movies?
Yes.
Yes.
Yeah.
Now DJ Fish kwa sababu hapatikani, zile sinema zangu zenye nilikuwa nimerekodi kitambo ndio bado ziko.
Yeah.
So mtu akitafuta wapi DJ Fish mpya, hakuna, ile iko ni Afro mpya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mtu anabeba tu kwa sababu lazima watu wake waone sinema yenye imetangazwa.
Yeah.
So wakawa wanabeba beba hivyo hivyo ndogo kidogo kidogo mpaka wakati ambapo sasa mimi naye nimeshatoka kabisa kwa utangazaji wa sinema.
Mm. Mm.
That's 2006 sasa imefika, mimi siko kwa utangazaji wa sinema.
Mm. Yeah.
From 2006
Yeah.
mpaka right now Not right now because one year from now, hiyo ni 2020 ago ndio nilirudi sasa kwa hii industry after nimetafutwa na TV fulani, that's Rainbow TV.
Yeah. Yeah. I go. Yeah. Yeah. That's Rainbow TV. Yeah.
A year ago ndio nimemaliza sasa hii one year kwa Rainbow TV.
Yes. Yes.
Ndio after nimetangaza Rainbow TV watu wakaanza kuja, ala, Fish tena amerudi eh?
Yeah.
Fish yuko eh? After huyu jamaa amefanya nini?
Yeah.
Ako hapa na mimi sasa ndio nimeanza.
Yeah. Yeah.
So naweza sema
Umerudi, return of the man.
return of the grand master.
Eh.
Ndio mimi sasa.
Maridadi manake narudia.
Asante sana.
Eh.
Nimerudi kazi juu sauti ni ile ile, mimi ni yule yule, so lazima nita
Eh. Eh. Na equipment ziko pale maridadi.
equipment ziko, so ni nini itafanya nisirudi kazi?
Na upiratiwi.
Na sahi hapana, nani naoperatiwa lalali.
But you're still a good friend wa DJ Afro Amigo.
Amigo is my good friend. Hakuna mahali tumekorofishana ama tuseme tumegongana because I'm the chairman of all the DJs in Kenya.
Eh. Eh. Yes.
We are now 52 DJs na yeye ni among the members wa hii chama chetu.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah, inaitwa
So then the issue is then the ukapata hii big break ya Netflix. Netflix walikupigia this year.
yeah, walinipigia this year after wamesikia nimerudi, walikuwa nadhani ati DJ Fish hayuko.
Yeah.
Na mimi pia nilipoenda pale tulikaa chini na tukafanya kama mkataba namna hiyo, ikakuwa singependa hata mimi eti mimi peke yangu ndo nifaidike.
Unajua. Yeah.
There's one thing in this world, if you don't help your brother, unaweza enda uanguke huko, huyo brother ustukie yeye ndio tena unakuja kumtegemea.
Yes. Yeah. Yes.
So I told this guy, yes, mbali na kuwa ati kwamba mimi ni DJ, we have so many DJs na mimi ndio chairman wao.
Yeah. Yeah.
So if we can sit down and maybe come up with an idea ambayo inaweza saidia hawa ma DJs, kwa sababu this is also a job.
Yeah.
Watasaidika ya DJ Fish.
Nao ma DJ wote watatangaza.
Yeah, kwa sababu it's just a matter of wafuate sheria.
Yes. Yeah.
Don't talk, usitangaze na lugha chafu because this is a family show.
Yeah.
Hakuna vile family show utastukia wewe una watch movie na uko na remote kubwa.
And congratulations on that.
Thank you so much.
Before we finish, you know there's a time we performed with you, stand up.
Yeah.
Yeah, kwa kifupi, NTV in True Colors.
Kwa kifupi, NTV in True Colors.
Yes.
Kuna kitu ilinikasirisha sana. Wakati mmoja tulikuwaga Kasarani Sports View Center, Hotel.
Yeah. Yes. DJ Mark George pale akiwa.
Kulikuwa kumejaa.
Yes.
Sasa tukaenda na wewe, ilikuwa Sports View Center.
Yeah. Kasarani.
Mazee ndio tunaanza, ndio tulikuwa tunaanza, sidhani kama tulikuwa tushapiga tulikuwa na idea
Yeah. Tuko na tag team, unajua sasa tag tu mimi na wewe, ukipiga mistari napiga mistari,
tulikuwa team, tuliteam up kabla Arap Songok aingie, kabla Arap Songok akuje tukue trio.
duo. Oh, nimeona hata hiyo picha.
Hiyo picha niko nayo nitakuonyesha. So ilikuwa mimi, wewe na Arap Songo, but before Arap Songo ilikuwa mimi na wewe.
Yes, kwa sababu Dobe Ndobo walikuwa wawili na Ridiculous walikuwa watatu na Public Noisemakers walikuwa watatu.
So exactly watatu. So tukachukua hiyo way, hata si tujitenge, tupeane nguvu.
Tupeane nguvu bana, na jikune kune ucheke Makoa na Abdi muna.
Bas Makoa na Munai, sikia alikuwa anaitwa Abdi.
Yes.
Waria.
So it, yeah.
Now, do you know watu wamejaa? True story, watu wamejaa. Wakati huo kina Mdomo Bagi, Kajairo ndio walikuwa wanajulikana au wakiingia stage.
Kajairo.
Ah! Sasa lakini sisi tukiingia watu walikuwa hivi. Juu sisi ni wageni. Ukaanza unachekesha watu, unachekesha watu. Watu wako tu hivi. Churchill unajaribu unachekesha watu uko mpaka mguu.
Sikuwa Churchill saa hiyo.
Huko Churchill ulikuwa Ndambuki.
Nilikuwa natafuta character hata sijui.
Ulikuwa Ndambuki. Naona mguu yako unajaribu kuitafuta vitu zikuje, watu wako tu hivi. Alafu unanirushia.
Nikakuita, nikakurushia
Mimi najaribu kuendelea kukangala.
na
Haki ya Mungu watu hawako wanacheka, walikuwa tu hivi.
hatukuwa tumerehearse.
Huwezi riaza sasa, si ndio tunatafuta job bana. Tulikuwa tunakula maharagwe huko kwa ile mama hapa chini River Road.
Waambie nini ilifanyika.
Sasa mazee, producer, kulikuwa na producer alikuwa anaitwa Magiri ama nani?
Eric Kimaita Magiri.
Kimaita. It was Kimaita. Alisimama kule, unajua hiyo ilikuwa control room ilikuwa pale na watu wamekaa hapa, na hii ni stage na hapa ni changing room.
Wengi sana. Yes.
Sasa sisi tunaongea, najaribu kuongea, tulistukia microphone imezima. Hello, niaje? Tunaangalia la. Alafu tukaangalia huko tukaona Kimaita. Alafu mimi na ujinga yangu Kimaita. Niaje?
Na yeye anasemaje?
Na hapo hapo watu wamejaa. Watu wamejaa.
Wanaangalia mbele.
Na unajua sisi tukisema ati ni aje, watu wote wakageuka wanaangalia huko Kimaita ni aje.
Na yeye anasemaje?
Yeye sasa alituambia toa. Hata nafikiri alipiga binja.
Tokeni. Tokeni.
Toka toka toka.
Tokeni. Tokeni. Tokeni huko.
Sasa mazee tuligeuka kama watoto wajinga. Unajua zile mambuzi mbili zinakuwa sijui ziende wapi.
Kumbe mic hazikuwa zimeharibika.
Sikuwa zimeharibika. Yeye ndiye alizima microphone. Tulienda nje. Hapo ndio niliwacha comedy. Churchill. Hapo ndio niliacha comedy. Hapo ndio nilisema hapana. Jo, wacha tujaribu career ingine. But do you remember? Do you remember? Toka toka hiyo na hiyo ilikuwa comedy by the way.
Na sasa yuko we nataka kuendelea, unataka kuendelea nini? Tokeni.
Toka nje.
Tokeni hapa nyinyi. Tokeni.
Ai, tumetoka mbali.
Hadi unataka kuambia audience shida ni microphone si wewe. We tokeni. Tokeni hapo bana.
Bana eh.
Ah, yeah.
Kimaita Magiri. Oh. Lakini hata yeye alikuwa kazi.
When you look at it right now, you know that was very funny.
Hiyo ilikuwa comedy ulizo.
When you look at it right now ni funny, but that back then hata sidhani kama tulikula hiyo chipo.
Back then hatukukula, tulikuwa tunanunuliwa kwa chipo. Tulikuwa tunanunuliwa kwa chipo after mumesha act, si ati mukule ndio muende ku act. Hey.
Dream yetu ilishaka hapo ya stand up comedy. Mi na wewe.
Iliisha tukaenda shule. Sasa tukaanza kuenda shule. Do you remember?
That was nice. Thank you, Kimaita. That was important. Hii story tunafaa kwenda, unajua time imeisha. Now we wamalizie kama sinema.
Alright, asante sana maridadi kabisa. Na bila shaka baada ya kuchukua kombora aina ya 77.44 automatic machine gun, bila kusahau bado kuchukua ni pare 45 Magnum automatic MG, kaweka hapa kwenye upande wa kivua, na bila shaka kachukua kombora mazee kugeuka naro bila shaka
Yeah. DJ Fish. Mabrr kabisa. Akachukua.
maridadi abala machezo.
Asante sana.